Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba shughuli za usafiri katika kaunti ya Wajir na Mandera zimetatizika kufuatia agizo la serikali lililositisha safari kwa muda kutokana na hofu za kiusalama. Walioathirika zaidi ni wale wanaotumia mabasi kwa usafiri, kama vile Faisal Abdurrahman anavyotuarifu.
Abdirashid Mohamed ambaye ni mfanyabiashara mjini Mandera amelazimika kukatiza safari yake kuelekea jijini Nairobi kwa hofu ya usalama wake. Licha ya kuwa mwenyeji hapa, anategemea pakubwa safari ya barabara ambayo haipo tena. Kisa na maana, hali tete ya usalama.
Mimi naomba serikali tufungulie hii barabara tuende mpaka Nairobi. Hakuna pasi ya kutoka kwa sababu hakuna ile watu wetu ya Mandera wengine hamna pesa ya kupanda ndege.
Na ndiyo taswira iliyoshuhudiwa tangu Jumaa lililopita, hali ikiwa hiyo hiyo katika kaunti ya Wajir, ofisi za magari ya uchukuzi wa umma zikisalia kufungwa na mabasi kuegeshwa yasijue yatafanya kazi lini tena. Na japo shughuli za usafiri zimeanza kurejea kwa baadhi ya mabasi, madereva wanalazimika kutumia safari ndefu ambayo inawagharimu nauli maradufu wasafiri.
That one also caused us inconvenience because there are people who wanted to attend interview in Nairobi, there are others who wanted to attend in the university, but the notice came so abruptly.
Hali ya utulivu imeshuhudiwa kwa muda sasa katika kaunti ya Mandera na Wajir, lakini tangu kutekwa nyara kwa madaktari wawili raia wa Cuba na wanamgambo wa Al-Shabaab na hata shambulizi la Jumapili ambapo gari la usafiri wa umma lilishambuliwa karibu na kituo cha polisi cha Bambo, kaunti ya Mandera, maafisa wa usalama wanaonekana kujaribu kuziba mwanya. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen.